Maafisa wa afya katika mji wa Shanghai wametetea sera ya kutenganisha watoto wachanga na watoto wadogo kutoka kwa wazazi wao ikiwa watapatikana na virusi vya COVID-19, huku udhibiti ukizidi kuongezeka dhidi ya virusi hivyo mjini Shanghai. Takribani watu milioni 25 huko Shanghai, jiji kubwa na kituo cha fedha cha China, wamebaki kufungwa huku viongozi wakijaribu kumaliza mlipuko wa virusi vikali zaidi nchini humo tangu kumalizika kwa wimbi la kwanza la janga hilo mapema mwaka 2020. Chini ya udhibiti wa virusi hivyo nchini China, mtu yeyote anayepatikana na virusi, hata kama hana dalili au ana maambukizo madogo, lazima atengwe na watu ambao hawajaambukizwa. Hiyo ni pamoja na watoto ambao wameambukizwa lakini wanafamilia hawana. Afisa wa afya kutoka tume ya afya ya mji wa Shanghai, Wu Qianyu, amesema ikiwa mtoto ana umri wa chini ya miaka 7, watoto hao watapata matibabu katika kituo cha afya cha umma. Kwa watoto wakubwa au vijana, wanawatenga zaidi katika karantini. Wazazi na walezi wamejitokeza kwenye mitandao ya kijamii kueleza hasira zao kwa sera hiyo. Wazazi wanapaswa kutimiza masharti ili kuandamana na watoto wao. Huo ni upuuzi, unapaswa kuwa haki yao ya kimsingi. Mtoa maoni mmoja ambaye hakutajwa jina lake aliandika kwenye mtandao wa kijamii wa Weibo. Video ambazo hazijathibitishwa za watoto wachanga na watoto wadogo katika wadi zinasimamiwa na serikali zimeshikiliwa. Lakini afisa wa Shanghai Wu amesema sera hiyo ni muhimu kwa kazi ya kuzuia na kudhibiti virusi. Sintofahamu inaongezeka huko Shanghai ambako ndiko kitovu cha mlipuko wa visa vipya vya virusi vya korona, ikiwa jana ilirekodi visa vipya 9,000. Mamlaka hapo awali ziliahidi kutofunga jiji zima, badala yake zikilenga maeneo maalumu. Siku kadhaa kuendelea, wakazi wanahofia kuwa wako chini ya agizo la kukaa nyumbani kwa muda mrefu kwa siri. Hawawezi kufanya mazoezi ya nje au kutembea na mbwa na wana ufikiaji mdogo wa chakula. Mkakati wa China wa Zero Covid uko chini ya shinikizo kubwa wakati virusi vinaenea kote nchini na mlipuko mwingine kaskazini mashariki. Hadi Machi, China ilikuwa imefaulu kuweka upimaji wa watu wengi na vizuizi vya kusafiri. Asia Gamba, Mwanzo TV.